Mjasiriamali kutoka Uganda mwenye biashara zake nyingi nchini Afrika Kusini, Zari Hassan almaarufu Zari The Boss Lady ameeleza gharama ya upasuaji wake ghali na kutoa sababu kwa nini wanawake maskini wanapaswa kukwepa. Zari Hassan anasema gharama za upasuaji wake haziishi kwa ziara ya daktari wa upasuaji, ndiyo maana wanawake maskini wanapaswa kuepuka. Zari ambaye amefanyiwa upasuaji wa tumbo mwenyewe alisema baada ya kumtembelea daktari wa upasuaji, mpango unaofuata ni kuishi maisha yenye afya. Suala la mwanamke kuamka siku moja akaamua tumbo lake ni kubwa na linahitaji kunyofolewa, wanawake nawaambia, mtu asikufanye ujisikie vibaya kwa hili. Kwa nini uwe na tumbo kubwa bado na una pesa za kufanyia upasuaji? Alijiuliza wakati akizungumza na vyombo vya habari. Pia kitu ambacho watu hawajui ni kwamba baada ya upasuaji unahitaji kuchunguza kile unachokula, unahitaji kufanya mazoezi, unahitaji kuishi maisha ya afya, kunywa vitamini vyako, mambo yote hayo. Zari alisema hapo awali kuwa hajali tena watu wanaojaribu kumdhalilisha kwa kufanyiwa upasuaji wa plastiki kwa sababu sasa ni mtindo wa maisha. Anasema sasa anaonekana mrembo kutokana na upasuaji wa tumbo. Mnamo Mei Fantana, jina halisi Francine Koffie, mwigizaji mwenzake katika mfululizo maarufu wa Netflix ya Young, Famous and African, alijaribu kumwaibisha kwamba alikuwa amelipa kwa ajili ya kununua makalio feki kutoka Brazil, pia inajulikana kama BBL. BBL S5 umetengeneza upya mwili wako wote ili ufanane na mimi. Umeona tumbo lako liko wapi? Aliposti kwenye mtandao wa kijamii. Kwa mujibu wa Cleveland Clinic, kinyanyua kalio cha Brazil ni njia maarufu ya urembo ambayo huongeza ukubwa na umbo la kalio la mwanamke huku kikiondoa mafuta kutoka sehemu zingine za mwili. Zari hajawahi kuthibitisha kulipia BBL, lakini amekuwa mkweli kuhusu upasuaji wa tumbo. Mimi ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.